Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Haya, andaa glasi yako ya maji. Mchungaji atakwenda kufanya maombi kwa wote ambao mnatusikiliza. Andaa glasi yako ya maji.
Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa maombi. We ambao unatizama sasa hivi, chukua glasi yako ya maji, shika mkononi na uongeze sauti ya simu. Kama umevaa earphone, pia ongeza sauti ya simu, kwa sababu tutaenda kumuita Bwana, na amesema tukimuita kwa maombi atasikia. Na wewe pia ambao unatusikiliza, wewe pia shika maji yako tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaamini ya kuwa tukikuita utasikia Bwana, na wote ambao wanakuita hauwaachi wabakie vile vile. Kwa hivyo sasa hivi, yeyote ambaye ana maombi ambaye angependa hata kupiga kwenye redio lakini hakuwa na uwezo kwa sababu hana simu ama hakuwa na uwezo ya vocha kupiga, lakini sasa hivi sikia ombi lake. Anaombea pengine mwanao, anaombea pengine mkeo, anaombea pengine pale swala la kazi, ni mwisho wa mwezi leo, lakini hajui itakuwaje kwa sababu kipato bado imecheleweshwa, kuna mikato mingi, kuna pepo alaye pia ambaye anaharibu, kuna uraibu ambao unamsumbua usiku. Sasa hivi anajaribu kulala, hana usingizi, kuna pepo ambaye inamsakama inamuingia, kuna tambiko ambazo zilifanywa kumsumbua mtu huyu, anaona maisha yake haina maana, hata ako na mawazo ya kujiua. Ikiwa Mungu hutamsikia leo, pengine ndio nafasi hii ya mwisho. Kwa hivyo sasa hivi, Mungu wangu, shuka na nguvu yako, shuka na uwepo wako na nuru yako, na uharibu kazi zote za shetani. Wewe pepo mchafu, tunakuamuru kwa jina la Yesu, toka na usirudi tena. Mungu, tunatangaza uhuru, tunatangaza baraka, tunatangaza uponyaji. Wewe ambaye unaumwa, pona sasa hivi. Wewe ambaye umefungwa, funguliwa sasa hivi. Wewe ambaye unahisi uzito, pokea uwepesi. Tunabariki haya maji, yawe maji ya utakaso, watakapoyanywa Mungu apate uzima watu wako. Barikiwa katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina.
Acha kuteseka. Je, umechoka kuteseka? Pombe inakusumbua, sigara, bangi, msongo wa mawazo, madeni sugu, mawazo ya kujiua, magonjwa sugu, umeachwa, talaka inakusumbua, huna amani, huna furaha, moyo wako mzito, familia ina matatizo, huna kazi, biashara haziendi, unafeli masomo, chuma ulete anakusumbua. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakwambia acha kuteseka, suluhisho lipo Jumapili hii katika ibada inayoanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Fika upate msaada. Kwa Mungu yote yanawezekana. Jumapili hii Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, ama fika kwenye matawi yetu upate msaada. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.